Sasa utateteaje jamaa ambaye anafikiria kazi zote ni chapati chapati? Just imagine 1 million chapatis. Hii Kenya tushaidanganywa vitu mingi sana, hata tukaambiwa tutapelekwa mbinguni. But on this particular thing, ati nitawanunulia chapati milioni 1 per day. Kasongo, wacha uongo. Kasongo, wacha uongo. Mimi hata siku hizi I cannot support anything related to you because sasa ni uongo kabisa. Kama kuna watu maisha yao ni magumu saa hii ni bloggers wa government. Kenyan government bloggers, that is Kasongo's bloggers na Kindiki bloggers, muko na kazi ngumu sana kutetea huyu jamaa, because can you tell me how utatetea mtu ambaye unajaribu kumtoa kwa matope anajirudisha kwa matope? Ni kama kuosha kuku miguu. Unajua ukiosha kuku miguu hakuna kitu useless kama hicho, because ile kuku itarudi kwenda kuchakura chakula huko kwa borera. The same thing is happening to the president. Anajaribu kutolewa kwa matope, anajirudisha kwa matope, anajipaka kwa uso hadi anaanza kukula mavi. Jamani, hapa tutasaidiana kivipi? Because this is a total lie. Nimewafanyia hesabu ngapi? Ni kama hamtaki kuelewa jamani. Do you know the cost of buying one machine ya kutengeneza chapo? It is 5 million Kenya shillings, and that machine can only make 50,000 chapatis in 16 hours. That is the biggest machine in the world that is being used by Indians kutengeneza roti. Roti zinakaanga kaa chapati, lakini hizo ni kama mikorogo mikorogo ya Wakikuyu ambayo inakuanga huko India. That is the thing. But you know what, my guys. Labda sasa tununue mashine ngapi kama hizo? 20. Ili tukue tunapikia watoto chapati 1 million in Nairobi. The county government of Murang'a iliweza kukuja na program ya kupatia watoto wa ECD uji, wakapigiwa makofi. Gavana wa Nairobi ambaye kazi yake ni kwenda akimwaga mwaga sewage kila mahali, ameona by the way nimekuwa useless, wacha ni introduce program ambayo inaitwa Dishi Program, ambayo ni ya kupatia watoto wa shule chakula. Siku ya jana ama on Tuesday aliweza kualika the president akamwambia, "Mr. President, come here. I have a very good plan for you. Tumekuwa tukipatia watoto wa primary school chakula na tuko na proposal ya kuwapikianga chapati." Wakati Mr. Kasongo alisikia ati chapati, unataka chapati? Kwani chapati ni pesa ngapi? Akaambiwa, jamani, ni watoto wangapi wako Nairobi mzima? Akaambiwa 300,000 ndio huanga wanapatiwa hiyo chakula na county government of Nairobi. Akasema bas, ili mtu ashibe anafaa kula chapo ngapi? Tatu. See, just imagine that. And that is Nairobi County only. Mi naona the next week ataenda Kisumu, and because amekuwa mabeshi na people from Kisumu the other day, because wanaweza kufanya handshake na Raila Amolo Odinga, ataenda pale Kisumu, Siaya, na ataweza kuambiria hawa watu, watoto watakuwa wakipatiwa samaki na ugali lunch every day ambayo imelipiwa na serikali. That will be the whole agenda. Na wataweza kuambiwa nitafutie mahali tunaweza tengeneza samaki ama mahali tunaweza pikia samaki milioni 1 za watoto wa Western. Yaani tumefikia mahali ambapo president anadanganya mchana mchana na hakuna mtu ambaye anamuuliza. Jamani, How bad is this? Watu wanadanganywa na chakula. You know what? I'm so so disappointed with this particular whole government. Hii hata sifichi. Imeniudhi ndani kwa ndani. Because I cannot believe that the whole government is making these particular silly promises all over. In fact, anadanganya watoto na watoto wanampiga. You know, children are so innocent. Hawajui, but najua leo wanaongelea jinsi ambavyo walidanganywa because walisikia wazazi wao wakiwaambia ati Ruto anawadanganya atawafanyia nini? Hiyo ni uongo. Alafu unajuanga watoto huanga wana copy chenye wanaambiwa na wazazi sana. Do you know that? So jioni wakati walienda home, the topic ilikuwa ile ile. By the way, leo Prezo alikuwa shule yetu na akapromise watoto wote wa Nairobi tutakuwa tukikula chapo tatu tatu every day pale shule. Watoto wakiambia hivyo hawaguzikiki. Chapo. Na kuna mtu amekuwa yeye ako njaa, amekula ugali na omena. Na sisemi omena ni mbaya, but kuambiliwa chapo, damn, inakaa sweeter. Kwanza mimi ukiniweka kwa hizo shoes za hao watoi at their age, kama wakati wetu tungeambiwa tutapatiwa chapo, tungekuwa heaven mbaya, because ile feeling naiona, naona hiyo feeling naweza engage nione hicho kifeeling, but sorry to say, because hawajui Kasongo ni nani. Kama wangekuwa wanajua Kasongo ni nani, hiyo siku wangemwambia uongo, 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 uongo. Ati watoto watapatiwa chapo. Unimaginable. Hey. Si mtafanya Kasipul arudi shule? By the way, Kasipul akiweza kusikia hiyo statement yote, si atarudi shule? Nagojea sana kuona Kasipul akisikia hivi atarudi shule. Shehe. Shehe akisikia hii atarudi shule. Muficheni hiyo, because anajitanga chawa wa rais ata hey, jamani. Hey. You know, Sakaja hafanyangi kazi. Mimi nilionanga ile kitu alikuwa anafanyia na KPLC jamani. Hiyo kitu iliweza kuniudhi na ni kuniudhi ndani kwa ndani, because how can a whole county government behave like a toddler the way they were dumping sewage, not in the Dandora dump site. Walikuwa wanaimwaga hapo nje ya Kenya Power Offices. Alafu wakasema ilikuwa by mistake, sijui hatuko tunaona. So na hiyo macho yao yote, hiyo lori ilizunguka Nairobi mzima, ikaona hapo ndipo dump site, iliona hapo ndipo ka I don't know, because ni lori hii ambayo tunaitanga dump truck, ama watu wengi wanapenda kuita tifa. Hiyo tifa iende ikamwaga, ikainua vizuri, ikaangusha hapo chini na ikaenda. County government 4 weeks later, after Kenyans complaining each and every particular day, ndio alikuja akasema, by the way, tulimake mistake ya kuangusha pale waste, wacha tuende tuangalie, tuosheoshe, tuone mambo itakuwa aje. But wakati walikuwa na make mistake ilikuwa kama jokes, ilikuwa kama jokes, na ni Sakaja alikuwa amewatuma. Hata Mosiria hakuenda hiyo siku, alijifanya mgonjwa sana, akasema I am Mosiria, I am the county government, sijui what and what, sijui tunaangalia hizi banners. Hiyo siku Mosiria alikuwa mgonjwa, alienda akajifanya hata mgonjwa, akajifanya hata ako admitted. This is how the county government is so irresponsible. Sakaja, Nairobi haiwork. Tusidanganyane jamani, Nairobi haiwork. In fact, Nairobi mahali imefikia saa hii, naona ukienda nyumbani anytime. The thing is, ukichaguliwa kuwe governor wa Nairobi, Either ufanye kazi ama uondokee. Kidero walikujanga na nini zake za upuzi, akang'olewa. Sonko akakuja akajaribu kadri ya uwezo wake, akafanya one mistake, akang'olewa. Tuko kwa Sakaja. Sakaja hapa utoboi. Yako itakuwa kama Kiambu. You know, Kiambu Nairobi inakuanga na dramas mob za county government. Sijui kama ushaijua hivyo, but si wanapatiwa chapo milioni 1. Tugoje. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. Tuonane.